Ya wewe. Kwema.
Namshukuru Mungu sijambo.
Hongera kwa performance ya vijana siku ya leo.
Ya hii ndiyo Barcelona na hawa, kama kungekuwa na utafsiri mzuri wa sheria 17 za soka kwa 100%, nina imani kwamba tulikuwa tayari tunaiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa maana ipi Masau?
Mpira tunaoupiga ni mkubwa sana, ni wa hali ya juu, wa viwango na unaokubalika na kila mmoja anayewatazama vijana hawa. Tulisema leo kwamba hakutatokea watu sijui kufanya hivi hivi hivi, hakuna, na ndicho hicho kilichotokea. Na hili nililisema mapema. Nimeumia sana, nimeumia sana. Na mimi nadhani wale wahusika wanaosimamia hizi kanuni wajaribu kuangalia lile goli tulilolifunga dakika ya pili, ikaonekana kwamba ni offside. Ni offside ya kweli, kwa sababu tayari wataalamu wameshaonesha. Nikatamani kwamba hivi ile VAR iliyotumika pale kati ya Simba na Orlando bado iko pale, nilitamani ihame kwa muda ije hapa, kwa sababu kama ingekuwepo na refa akakubali kwenda kuitazama, nina hakika leo tulikuwa tunatoka na ushindi hapa si chini ya goli 2.
Masau, ulisema, ulituahidi ukasema kwamba hapa Ruvu lazima wampapase Young Africans Sports Club, lakini mwisho wa siku tumeona imekuwa ni suluhu, na kama hivyo ambavyo unasema mlijaribu kufunga goli lakini likataliwa, mwamuzi akasema kwamba ni offside. Unahisi labda wachezaji walifeli wapi?
Nadhani kwa anayesema wachezaji wa Ruvu Shooting wamefeli atakuwa anakosea sana. Simu zangu zote hizi hapa zinaita hapa, nimezizima tu kwa kuheshimu mahojiano yako. Kila mmoja anazungumza kuhusiana na hicho ambacho kimetokea, lakini hakikuwa sawasawa. Ni hizi simu zinaita, ni watu kupongeza na kuonesha namna ambavyo hawakuridhishwa na lile goli kukataliwa. Ndio sababu nasema hebu wataalamu, bodi ya ligi na wataalamu pale, kuna mechi ya sensa, kuna mechi kamishina, kuna watu wengine ambao walikuwa wanaufuatilia huu mpira, waangalie. Nilimsikia Jamhuri Kihwelo Julio anazungumza kuhusu shida hizi zinazotokea, na akasema hebu uwepo uwazi, iwepo haki na kweli, kila mmoja apate kile anachostahili kukipata kutokana na uwezo wake wa kucheza mpira. Na hilo likifanyika, mpira wetu utakuwa mzuri sana. Ninamkumbuka sana rais wetu mstaafu wa awamu ya 4. Alizungumza maneno mazuri sana, na laiti kama tungekuwa tunayafuatilia haya, tukaonesha haki kwenye soka letu, kila mmoja akaenda uwanjani kwa ajili ya kucheza mpira, tukaacha haya mambo mengine ya kuonesha kwamba huyu yuko vizuri, huyu anastahili ashinde japo astahili, nina imani kwamba ligi yetu ingekuwa na ushindani mkubwa sana. Yaani Ruvu Shooting sasa hivi mungekuwa mnatuzungumza kwa masuala ya juu sana. Tunastahili na tunao uwezo wa kucheza mashindano ya kimataifa na tukafanya vizuri kuliko hao wanaoshiriki kwa sasa. Na hilo ndilo tumekuwa tukisema siku zote kwamba ikitokea kuna kitu hapa nimekibaini kinaitwa sugifi. Sugifi.
Sugifi maana yake
Hiyo sugifi ndiyo ambayo leo imetukosesha sisi kupata kile tulichostahili kukipata. Sugifi, sugifi, sugifi.
ikiwa na maana
Yaani sugifi ndiyo imeleta shida leo kwa kikosi chetu cha Ruvu Shooting. Isingekuwa sugifi,
Masau Bwire, Sugifi ni nini?
sugifi, fuatilia tu utajua sugifi ni nini. Lakini kwa hakika kilichotuumiza sana kwa siku ya leo ni sugifi. Isingekuwa sugifi, uliona leo Mayele alikuwa anafanya nini? Anarukaruka tu kama mtu ambaye anatafuta kufukuzia senene pengine okote ale. Hakuna ambalo amelifanya mbele ya vijana ambao tayari waliandaliwa kwa ajili ya kufanya kazi.
Alikosa kosa magoli lakini.
Nilitamka Kukosa kosa sisi pale si kukosa, sisi tumepata. Yeye lipo alilolipata hata la kuotea, japo sisi tulipata la hakika, lakini likaonekana kwamba ni la kuotea. Yeye kalipata hata hilo la kuotea, hakupata. Alikuwa anacheza na timu makini, timu yenye uwezo, timu ambayo inajua nani ifanye nini asifanye nini. Kwa hiyo kwa kweli niwashukuru vijana kwa kazi walioifanya, lakini pia niseme mchezo wa siku ya leo Sugifi imeleta shida.
Ungetutafsiria ingekuwa vizuri sana, kwa sababu wengi watakuwa na maswali mengi.
Fuatilia, usitake kutafuniwa uwe na kazi ya kumeza tu. Hebu jitahidi na wewe utafune ili umeze kile ulichokifanyia kazi.
Haya, kwa huu mpira ambao wameucheza leo Ruvu Shooting unauhitaje?
Sisi nina hakika kwamba sina sababu ya kusema kwamba tunauhitaje, lakini tuliahidi kwamba tumekuja mwisho wa reli. Mwisho wa reli ni mwisho wa kila kitu, na tukasema ndiyo itakuwa mwisho wa Yanga kuto kufungwa. Tumewafunga pale, lakini goli letu limeingizwa mitini. Limeingizwa mitini. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuipenda Ruvu Shooting. Ni timu ambayo nina hakika inacheza mpira wa hali ya juu sana kwa sasa kuliko timu nyingine yoyote.
Ruvu Shooting hiyo.
Ruvu Shooting kwa sasa ni timu ambayo inacheza mpira wa hali ya juu, mpira wa viwango, mpira ambao kila mmoja anatamani aendelee kutazama, mpira ambao dakika 90 zikimalizika watu wanashika vichwa, jamani mpira umeisha. Hiyo ndiyo Barcelona ya Bongo.
Lakini Masau, mbona Masau, la kumalizia, mbona wanasema kwamba mnapocheza na hizi timu nyingine mnakuwa mnacheza tu kawaida, lakini mnapokuja kucheza na Yanga mnakamia? Wao unawaambia nini?
Sisi siku zote kandanda yetu iko vizuri. Kandanda yetu iko vizuri, na niwaeleze Watanzania ambao pengine hawajui. Kuna wachezaji wetu 11 wa kikosi cha kwanza waliondoka kwenye kikosi wakaenda kwenye mafunzo ya jeshi, hawapo hapa. Kuna mchezaji wetu alifariki, hayupo hapa. Ingekuwa hawa tuliocheza nao na hao wengine wachezaji wale, yani first 11 wakaondoka 11, hawaingizi timu uwanjani. Lakini sisi unaona vile tunawapeleka, wanayumba, yani hawatetemi, wanayumba. Asante sana.
Masau, nyota yako ya mchezo unampa nani Masau? Nyota ya mchezo wa leo.
Naam. Yani kwa kweli mimi nina hakika kwamba vijana wangu wote ndo nyota. Hakuna cha nani, hakuna cha nani. Vijana wa Ruvu Shooting kwa mshikamano na ushirikiano wao na kandanda safi walioionyesha, wote kwa pamoja Watanzania wanasema Ruvu Shooting leo ni nyota.
Ni Masau Bwire huyo, msemaji wa Ruvu Shooting, akiweza kutema cheche baada ya kutoka suluhu na Young Africans Sports Club, mchezo ambao umechezwa hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Na sisi Mpenja TV tulikuwa hapa kuweza kuhakikisha kwamba tulikuwa tunakuletea kila ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mchezo huu. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.